Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania, huu hapa ni wakati mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo tumekuandalia hapa. Ni kusihi kwamba ungana nasi na uwe nasi katika dakika zote tutakazoketi hapa ili tuweze kukupasha kunako yako mengi ambayo yametokea katika anga la michezo, hasa huko katika klabu ya Young Africans ambao tayari wameshakwisha ianza safari yao kuelekea huko Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex ambapo watamenyana na AS FAR Rabat kutoka Morocco. Moja kati ya game kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi, na kama tunavyojua na kama kawaida viingilio vimeshatangazwa na msemaji wa klabu ya Young Africans, lakini sasa kukawa na taarifa kubwa ambayo kwa sasa imetikisa sana katika mitandao ya kijamii, na sasa tukasema hii hatuwezi tukakaa nayo, lazima tukuletee ewe mwanafamilia huwezi kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans, ambapo tetesi za kuelekea dirisha dogo la usajili katika majira ya baridi zimepamba moto kweli kweli, ambapo naambiwa klabu ya Young Africans jicho kubwa ni kwa Foakwang. Bana, Foakwang ni nani? Anatokea wapi na anacheza nafasi gani? Basi nikwambie kwamba taarifa zote tunazo hapa ambazo tumekukusanyia ewe mwana familia wa HNT Media ili uweze kuenjoy taarifa za tetesi za sajili hapa katika klabu ya Young Africans. Lakini kabla hatujaiangazia taarifa hii, ni kukumbushe tena na kukukaribisha kwa wakati mwingine. Karibu ungana nasi. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi nikwambie umepitwa na taarifa zetu nyingi sana ambazo tunakuletea kila siku. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku, kila wakati hapa katika nyumba yako ya burudani, hasa katika habari za michezo. Bana, twende sako kwa bako tukaiangalie taarifa hii ambayo imegonga vichwa vya habari sana na majarida tofauti tofauti wameandika kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Stade Malien huko Mali ambaye anahusishwa na kujiunga na miamba wa Kariakoo ma champions wa kihistoria da Young Africans, ambapo naambiwa Tadeus Nkeng Foakwang, mshambuliaji wa kati wa Stade Malien ambayo Stade Malien ambayo pia inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wapo kundi moja na Simba, Esperance de Tunis, lakini pia Atletico Petro de Luanda, lakini pia Foakwang amecheza mechi 4 na kufunga mabao 5 katika mechi za mwisho za CAF. Ikumbuke kwamba mechi ya CAF ambayo Stade Malien yeye mwenyewe alifunga mabao 2 na kuamua kwamba Stade Malien atinge hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Moja kati ya mshambuliaji mkubwa ambaye anatajwa kwa ukubwa zaidi licha ya majina yake magumu, lakini mara baada ya kutua Tanzania, wa Tanzania naamini watampa nickname yake. Tadeus Kang Foakwang ni mshambuliaji mmoja mzuri sana ambaye kwa sasa amechipukia. Ikumbuke kwamba ni mchezaji ambaye anaimbwa kwa ukubwa sana huko katika ligi kuu ya Mali, hasa anapotokea katika klabu ya Stade Malien. Kumbuka kwamba Stade Malien ni klabu ambayo ina mahusiano mazuri na klabu ya Young Africans kwa kuuziana wachezaji. Inakumbuka kwamba DGDR goalkeeper nambari 1 wa klabu ya Young Africans ametokea katika klabu hiyo Stade Malien na kujiunga na klabu ya Young Africans. Hali kadhalika Lassine Kouma ambaye pia ana kiwasha katika klabu ya Young Africans moja kwa moja kutoka katika klabu ya Stade Malien, na wakala wa wachezaji hawa wawili kutoka katika klabu hiyo ya Stade Malien, lakini sambamba pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua, lakini pia Yao Kouassi Attohoula, ni huyu wakala huyo ndo anasimamia pia mshambuliaji huyu Foakwang ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Lakini kwa taarifa njema kabisa ni kwamba wakala huyu ana mahusiano mazuri sana na Engineer Hersi Said. Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima dili hili likubalike. Bana, Foakwang makuzi yake ya soka ameyapata katika klabu ya FC Porto Academy ambapo amekulia na kuyapata makuzi Ya soka, lakini ana uwezo wa kucheza nafasi tatu katika uwanja kama mshambuliaji wa kati, lakini winga akitokea kulia na winga akitokea kushoto na akakupa matokeo kwa wakati wowote. Ni mchezaji ambaye anapata nafasi tano na ana uwezo wa kutumia nafasi tatu. Lakini pia baada ya kutoka katika klabu hii, kutoka katika akademi hiyo moja kwa moja akatimkia Ukraine ambapo alicheza katika klabu ya FC Olympic ambapo alikiwasha kweli kweli kwa mafanikio makubwa. Baada ya hapo akatimkia Finland na kujiunga na klabu ya HJK Helsinki ambapo 2021 michuano ya Ulaya akifanya makubwa sana na kuimbwa, lakini pia akisaidia klabu ya HJK Helsinki kutoa ubingwa wa Finland. Moja kati ya mchezaji ambaye kama tunavyojua kwamba ukipita katika akademi za Ureno lazima ukiwa mshambuliaji lazima uwe na uwezo mbadala kama tunavyoona kwa upande kama wa Cristiano Ronaldo, umri umeenda lakini bado anaweza akafanya makubwa. Foakwang baada ya kutoka Finland alikuja moja kwa moja Afrika ambapo alifikia katika nchi ya Gabon ambapo aliweza kufikia katika klabu ya FC Libreville 1905. Taddeo Foakwang amecheza kwa msimu uliopita wa 2024 2025 na akimaliza kwa kufanya vizuri, na katika mechi sita za mwisho Foakwang alifanikiwa kufunga mabao 9. Hapo ndipo akiwa na klabu hiyo ya FC Libreville 1905, hapo ndipo Stade Malien kutoka Mali wakamuona na wakamsajili katika msimu huu. Katika msimu huu amefunga mabao katika msimu huu amefunga mabao matatu katika mechi, amefunga mabao mawili katika mechi tatu za ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia akiwa ni top scorer katika klabu ya Stade Malien na katika klabu ya Stade Malien katika ligi kuu ya Mali akiwa ni top scorer katika klabu hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja Young Africans wameona sasa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba mchezaji huyu anaweza akawapa matokeo chanya, hasa kutokana na kuzorota kwa kiwango cha wachezaji na washambuliaji wa klabu ya Young Africans. Hapa tunamzungumzia Prince Mpumelelo Dube, lakini pia tunamzungumzia mchezaji kama Andy Bombwe Boyeri ambaye aliaminiwa na kupewa jezi namba 9 ambayo toka Fiston Kalala Mayele toka katika klabu ya Young Africans jezi hiyo iliwekwa kabatini, hakuwahi kupewa mchezaji yoyote. Andy Bombwe Boyeli ni mchezaji ambaye ameaminiwa na kupewa jezi hiyo licha ya kwamba hana mwenendo mzuri sana, lakini anaitendea vyema jezi hiyo. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo sasa kwamba Tadeus Foakwang ni mchezaji ambaye tayari ameshakwisha kwa asilimia kubwa amemalizana na mabosi wa klabu hiyo ya Young Africans kupitia kwa meneja wake kuwa na mahusiano mazuri na kiongozi mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans kwa maana ya Engineer Said, na dili hili limekamilika katika majira ya baridi kwa maana ya dirisha dogo la usajili mwezi Disemba na Januari. Tutegemee kuona kwamba mchezaji Foakwang atajiunga na klabu hiyo ya Young Africans na atakiwasha kweli kweli. Mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakuwa ni dhidi ya Al Ahly kutoka Egypt. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwa mwamba Foakwang kutoka katika ligi kuu ya Mali katika klabu ya Stade Malien, ambapo DJ Dual pamoja na Lassine Kouma wanaweza wakaongea lugha moja kutokana kwamba wote wametoka katika klabu hiyo na kujiunga moja kwa moja na miamba na machampions kutoka Kariakoo Young Africans ambao wanashiriki ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League na wakishikilia msimamo huo wakiwa na pointi 10, lakini pia wakishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika CAF wakiwa hatua ya makundi, na mchezo wao wa kwanza una Unachezwa Jumamosi hii huko Zanzibar na dhidi ya AS Rabat kutoka huko Morocco. Mambo ni bulbul na mambo ni mengi sana, lakini nikukaribishe kwa wakati mwingine. Kama wewe unataka kutangaza nasi, basi tunakukaribisha moja kwa moja kwa nambari ya simu 0615823992. Namba hiyo utaweza kutucheki kwa matangazo.